Ukizungumzia wapenzi ambao Diamond Platnumz amewahi kudate nao ama kuwa nao kwenye mahusiano, utazungumza kuhusiana na wale top tatu ambao ni fan base likers, yani nazungumzia vipenzi wale na maanisha choices za mashabiki, yani wale ambao mashabiki wamekuwa wakiwapenda zaidi, yani ndio wenye mashabiki kwa asilimia kubwa. Ukiweka kura ni mpenzi yupi ambaye Diamond Platnumz angetakiwa kuwa naye hadi sasa, au maybe ndio angetakiwa kumuoa before Zuchu, basi komenti zitakuja kwa wapenzi watatu wa Diamond Platnumz akiwemo Tanasha Donna ambayo nambari moja ataanza Zari the Boss Lady, nambari mbili atakuja Wema Sepetu, lakini pia nambari tatu utamzungumzia Tanasha Donna. Yeah, Tanasha Donna bwana amekuwa siku zote anazidi kubadilika kimionekano na kadri siku zinavyoenda urembo wake unazidi kuwachanganya watu mitandaoni. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kumhusisha na surgeries, lakini ukipita katika comments baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz hapa alifeli wapi, kwa sababu Tanasha mwenye asili ya Kikenya na nje huko ni miongoni mwa wasichana warembo kweli kweli. Mashabiki wanasema kwamba Diamond Platnumz sijui kwa nini kwa Tanasha aliweza kufeli. Yo, hayo ni mambo ya siri ya ndani, hatuwezi jua, maybe kuna mambo ambayo Tanasha alikuwa anayafanya ama Diamond alikuwa anayafanya ambayo Tanasha hakuridhika nayo ndio akaweza kutengana, lakini yote hayo ni siri za kwao wenyewe. Sasa jambo kubwa ambalo mashabiki wengi wamekuwa wakishangazwa nalo na ambalo wengi wamekuwa wakimlaumu Diamond Platnumz ni kuhusiana na uhusiano wake yeye na Tanasha kuweza kuvunjika. Unaambiwa kwamba za chini ya kapeti ni kwamba miongoni mwa wanawake wa Diamond Platnumz ambao familia ya Diamond Platnumz wanawakubali na hawawapingi hata kidogo, basi pia Tanasha Donna yumo. Ukizungumza hata kwa upande wa mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, kwa wale wa Mbeya wa mjini anakwambia anamkubali sana sana Tanasha Donna, na si Tanasha tu, hata mtoto wake NJ, namzungumzia Naseeb Junior. Kumbuka kwamba yule mtoto ambaye Diamond Platnumz ameweza kumpata akiwa na Tanasha aliyepewa kwa jina la Nasibu Mdogo, yani Young Nasib, ndio maana akaitwa Naseeb Junior. Na ukitazama jinsi ambavyo alivyokuwa copy and paste kama Diamond Platnumz, wamefanana copyright, yani huwezi kutofautisha zaidi, na kadri mtoto huyu anavyozidi kukua ndivyo ambavyo anazidi kufanana na Simba Diamond Platnumz. Sasa hiki pia kinaongeza zaidi upendo kwa Mama Dangote, na ndio maana Mama Dangote amekuwa akimpenda zaidi Tanasha na mjukuu wake huyu Naseeb Junior. Hii yote ni kutokana na mapenzi ambayo Tanasha alikuwa akiyaonyesha pia kwa familia ya Diamond Platnumz. Unajua siku zote mtu anapoishi na familia ama na mzazi vyema huwa ni opportunity kubwa kwa mzazi kuweza kumuelewa na kumpenda. So baada ya Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano mbalimbali, miongoni mwa mahusiano yake ambayo mama yake pia Mama Dangote ameyapitisha na ameyakubali kweli kweli, basi ni mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo all the way kutokea 254 Kenya, namzungumzia Tanasha Donna. Na of course Tanasha ametokea kwenye familia ambayo inajiweza, so hiki pia ni kitu ambacho kizuri, hata mtu ambapo ukiwa unatafuta mwanamke wa kufanya naye maisha, of course inabidi naye awe stable kwa kiasi fulani, kwa sababu upokuwa na mwanamke anajiweza na wewe pia ukawa unajiweza, mnaweza mkapata airtime ya kudiscuss na kufocus zaidi katika kutengeneza biashara na kutengeneza familia zilizo bora. So kwa upande wa Tanasha ana sifa nyingi sana ambazo zinafaa kabisa kuwa mke wa Diamond Platnumz, licha ya kuwa Diamond Platnumz naye ana madhaifu yake, lakini pia alionekana kuendelea kumkubali na kumpenda sana Tanasha. Baadhi ya mashabiki wanadai kwamba Diamond Platnumz na Tanasha maybe pia za chini chini huenda ikawa bado wanaendelea kutakana, kwa sababu Tanasha mara kadhaa pia tunaona namna ambavyo anakuja Bongo kusalimia ama kuja kutembea sometimes, na huwa anafikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. So hiki sio kitu kibaya kwa sababu hawa ni wazazi tayari, lakini hata hivyo pia walishaweza kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ama kuweza kuachana si vita, basi sio mbaya kama Tanasha huwa anafikia nyumbani kwa Diamond Platnumz.
So hayo ndiyo ambayo yanaendelea kujiri sasa hivi huko mjini. So inaonekana kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz asilimia kubwa wako in deep love na Tanasha Donna, na wengi walikuwa wakivutiwa na couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na wanatarajia maybe kuona siku moja Diamond Platnumz kama hata kuongeza mke wa pili, kwa sababu Simba bwana, tunajua kwamba dini inaruhusu bwana hata wanne. Sasa kama itatokea chance, basi amwongeze Tanasha Donna katika hili, kwa sababu naye pia anaruhusu kama vile ambavyo Diamond Platnumz atataka. Mi sidhani kwamba Tanasha anaweza akapindua, watoto wa Kiswahili wanakwambia hivyo, ama akapinga kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu Simba kama tunavyofahamu ni superstar na ana ushawishi mkubwa, lakini pia mbali na hayo ya ustar tayari ni mzazi mwenzake. So kwenye masuala kama haya nahisi hata wazazi wenyewe hawatoweza kupinga. So hayo ndio ambayo yanaendelea kudiskasiwa kwa ukubwa kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wengi wamekuwa wakilizungumza hili, nami nikaona si mbaya nililete hapa tuje tulidiscuss na tulizungumze kwa pamoja sisi kama wana Tanza Live, tuweze kuona ni nini maoni ya mashabiki na nini wewe unaona. So kwa kile ambacho wewe unaona kiko sahihi, ushauri, nasaha pamoja na comment zako tuwekee hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kulike video hii, kushare pamoja na kuweza kusubscribe ili usiweze kuwa wa nyuma kila siku na kuachwa na habari, taarifa zinazoendelea kutrend kila siku. Hakikisha unagusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari pamoja na matukio motomoto yanayozidi kutrendi kila siku. Sisi kazi yetu ni kukuletea wewe shabiki yetu ambaye tayari umekwisha jiunga nasi na kusubscribe hapa kwa taarifa muhimu kama hizo. Wakina Tanasha, wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Marioo na wengineo wote, taarifa zao utazipata hapa. Sisi tutakusogezea kwa wakati na wasaa husika ili tu usipitwe na habari hizi muhimu za mastaa wako. Ikiwa unapenda habari kuhusiana na celebrities na yale ambayo yanaendelea kutrend mjini, basi hapa Tanza Live ndio chimbo lako pekee linaloweza kukupa taarifa pamoja na habari moto moto zote za mastaa mbalimbali ndani pamoja na nje ya East Africa. So hii ni mida ya burudani, tulikuwa wote hapa. Mimi nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia yetu, endelea kukaa nasi, mazuri ni mengi, mambo yanazidi kuja kwa upana na kwa ukubwa zaidi. Kubwa ni kuendelea kukaa nasi, usichoke kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kila siku, ili usipitwe na habari pamoja na taarifa motomoto zinazoendelea kutrendi huko Instagram pamoja na kwenye mitandao mingine. Chao.